Salim Al-Naqshbandi aweze kuja kutoa salamu pamoja na kukaribisha mheshimiwa mgeni rasmi. Tafadhali naomba tupige makofi mengi sana kwa mwenyekiti.
Tanzania yetu, amani kwanza. Assalamu alaikum. Shalom. Mheshimiwa mgeni rasmi wa kongamano letu, baba yetu mpendwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa kabla ya kusema lolote, tunaye mgeni wetu hapa ambaye ni Mufti wa Kenya, Mufti wa Jamhuri ya Kenya, ambaye ndiye mufti mkuu kule Kenya. Tunaye hapa. Ningependa kabla, unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule Kenya wenzetu wana mamufti wengi, kila kaunti ina mufti wake. Ana mamufti wasiopungua 40 na ngapi? Mamufti 47. Kila kaunti ina mufti wake. Sasa yeye ndiye mufti mkuu wa Kenya. Nadhani ni vyema basi tukampa nafasi akatoa salamu kabla sijaendelea. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
Naomba nikisema Afrika Mashariki yetu tusemeni amani kwanza. Afrika Mashariki yetu, amani kwanza. Mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wote mlioko hapa, nikimtambua mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania Daktari Sheikh Alhadi Musa Salum, mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, viongozi wa kiserikali, viongozi mbalimbali wa madhehebu mbalimbali nchini ya Tanzania, mabibi na mabwana, hakika nimekuwa nikijifunza mgeni rasmi tangia nipate fursa ya kuhudhuria hadhara hizi mbalimbali, na hii leo nimegundua kitu kimoja kikubwa sana hapa. Ukiniruhusu ninukuu maneno ya mwanzilishi wa taifa la South Africa Nelson Mandela. Amesema kwa lugha ya Kimombo ya kwamba reconciliation is a spiritual process that requires just not legal framework, it needs minds and heart of the people. Na jumuiya ya hadhara hii imethibitisha maneno haya ya mwanzilishi huyu wa taifa lile ya kwamba hatuwezi kuridhiana mpaka tupatane, na ndiyo upatanisho na ushuhudia hapa mgeni rasmi siku ya leo. Mgeni rasmi, niruhusu kwa namna ya kipekee nimshukuru Daktari Askofu Gabriel Maasa, katibu mkuu, nimshukuru Mufti wa Tanzania. Wamekuwa wakinifunza na kuchukua ziada ya kile ambacho kwamba hatuna katika uongozi wa kidini nchini Kenya. Lakini pia kwa namna ya kipekee niruhusu nimshukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Sheikh Alhadi Musa Salum, kwa sababu mizizi ya taasisi mbalimbali yanayojitahidi kuhakikisha usalama na amani ya nchi ni mingi. Kwetu nchini Kenya tuna bahati kubwa, tuna mizizi mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini huu mzizi wa jumuiya hatuna, mgeni rasmi. Na nimegundua kwamba huu mzizi wa jumuiya ya maridhiano ni mzizi ambao kwamba hauwezi kusumbuliwa na msimu wa mvua na msimu wa jua. Kwa kile kipimo cha ufahamu wangu na ule mfumo ambao kwamba wako nao, matunda ya amani watayapata misimu yote tu. Mgeni rasmi, Na nitachukua fursa hii kwa mwongozo huu wa shina hili ambalo naamini Afrika huenda lisiwepo, nami nitampelekea na kupendekeza kwa mheshimiwa wetu Rais Daktari William Samoei Ruto. Ni kiongozi makini, kiongozi mstaarabu, kiongozi mchapakazi, kiongozi anayethamini maombi mno. Nikiwa na imani fika pia nasi tutakuwa na jumuiya ya maridhiano ya Kenya. Mgeni rasmi, niruhusu nikupongeze kwa namna ya kipekee. Nilipokuwa natembea tembea kwenye mitaa ya Kariakoo, Dar es Salaam hapa, nilipata kusikia baadhi ya Watanzania wakikutaja wakisema waziri mkuu ni jembe. Nikamuuliza Sheikh Alhadi, jembe nini maana yake? Akaniambia maana yake ni mchapa kazi. Kule kwetu pwani ya Kenya huwa hatuwaiti jembe, tunakuita kifaa. Pia nichukue fursa hii adhim sana nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kweli hakuna kama mama. Naweza sema kwa niaba ya uongozi wa kidini nchini Kenya, Tanzania iko imara kupitia mikono yake. Mwenyezi Mungu abariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aibariki Kenya, Mwenyezi Mungu aibariki Afrika. Asanteni.
Asante sana Mufti wa Kenya. Tunataraji pia Kenya tuje kusikia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Kenya. Hayo ni matarajio yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeelezwa pia wenzetu wa Sunni Muslim Jamaati wako hapa. Sunni Muslim Jamaati wapo? Nilipata message kuambiwa kwamba wapo. Nimeambiwa pia Ibadhi, ndugu zetu wa Ibadhi wangesimama, kina Saleh Al-Hina na timu yake. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika mimi niseme machache kwa kuzingatia kwamba salamu zetu za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania zimekwisha tolewa na katibu wetu mkuu Askofu Israel Gabriel Maasa. Lakini niseme katika hayo machache, kwanza kutoa shukurani za dhati kabisa kwako wewe mgeni rasmi, jembe, kifaa, ambaye ndiye mtendaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akubakishe, Mungu akupe umri mrefu, Mungu akupe afya njema. Tulipokuwa na kadhia ya soko la Kariakoo tulitahayari sana, si wana Dar es Salaam tu, lakini Watanzania wote na Afrika kwa ujumla. Tulikushuhudia umesimama na wafanya biashara wale masaa yasiyopungua 6 bila ya kukaa, na hatimaye ulitatua jambo lile. Kwa kweli unaweza na unatosha, na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Lakini tunakushukuru kwa namna ya kipekee kwa kuiamini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nasi tukasema hatutakuangusha, kama alivyosema Dr. Samuel Gwamaka kwamba tulikaa na baada ya kukaa hatimaye leo tumefikia katika lile ambalo ulilolikusudia, na tutalisimamia jambo hili kwa uaminifu mkubwa mpaka tufikie solution ya jambo ambalo linalokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tupelekee salamu zetu kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye ameifanya Tanzania kuwa tulivu, Ameifanya Tanzania kuwa na amani, ameleta maridhiano ya kisiasa katika nchi yetu. Wakati sisi tukiendelea kuwa na maridhiano katika dini zetu na mila zetu, mama amefanya maridhiano ya kisiasa kiasi kwamba leo kila mwanasiasa aliyopo Tanzania anafurahia siasa zilizopo. Hakuna ambaye ana wasiwasi juu ya maisha yake. Kila mmoja anafurahia keki ya Tanzania na kila mmoja ana uhuru wa kusema, uhuru wa kukosoa. Jambo hili linaonyesha ukomavu wa kipekee wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusalimie sana mama, tuko pamoja naye na tutaendelea kumuunga mkono. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia niwashukuru wote ambao waliohudhuria katika kongamano hili, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali na uwakilishi uliopo. Lakini pia kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru sana mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Samuel Gwamaka. Wakati tulipokuwa na kikao cha kwanza cha mashehe na maaskofu pale ofisini kwetu, kwa mara ya kwanza tunakutana naye. Kikao kilikuwa ni kizito kidogo, kilikuwa ni kirefu. Sisi wenyewe kwanza tulikuwa hatukumuelewa, lakini baada ya mazungumzo tukaweza kumuelewa. Tumeshirikiana naye mwanzo mwisho, na leo tumeweza kulifanya jambo hili na wewe unalishuhudilia, ni kwa sababu za busara zake Dr. Gwamaka na namna alivyokomaa katika jambo hili. Tunamshukuru sana. Lakini pia tunamshukuru ndugu Tobias Musigwa Richard ambaye alikuwa ni mratibu, ambaye ni meneja wa utekelezaji wa sheria NEMC. Yule pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana. Mtazame kwa jicho la huruma. Kama mkeka unaendelea basi na uendelee. Katusaidia sana kutufikisha mahala hapo tulipo. Lakini dada yetu Irene John ambaye ni meneja wa mawasiliano na uhusiano kwa umma, dada Irene kutoka NEMC na timu ya NEMC yote kina Juliana na wengine wako wengi ambao wametusaidia sana. Siwezi kuwataja wote, kwa hakika wametusaidia sana kufikia mahala hapo tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi katika nyumba za ibada taaduban, kwa kuchunga adabu mbele ya Mola wetu, kile kinachotajwa kuzidi hatuiti sauti chafuzi. Kile kinachotajwa kuzidi hatuiti kelele katika nyumba za ibada. Tunaita ni sauti zilizozidi katika nyumba za ibada. Na huko kuzidi ni kwa sababu ya sheria zetu ambazo tulizojiwekea sisi wenyewe ambazo zinasimamiwa na NEMC. Kwa hiyo nyumba ya ibada haiwezi kuwa na sauti chafuzi, nyumba ya ibada haiwezi kuwa na kelele. Kwa hiyo hizi sauti zilizozidi ndipo leo NEMC watatueleza. Kuna vitu amevitaja hapa mkurugenzi Dr. Gwamaka, vipimo sijui vinaitwaje. Kuna vitu umevitaja sijui kwa nini, si kuna lugha moja uliitaja ndio kwanza tunaisikia. Sasa utatueleza kwamba zilizozidi ni hizi na zimezidi kwa namna gani. Kwa hiyo ndio lengo la uwepo wetu hapa leo. Lakini mimi niseme tu kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu ana haki zake, lakini pia na waja wake nao pia wana haki zao. Na hizo haki amezitoa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna haki za Mungu na kuna haki za waja wake. Mfano katika Uislamu, Mtume alizungumza na maimamu. Pale alipozungumza na maimamu, idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, aliposema mmoja wenu nyinyi maimamu anapowaswalisha watu basi afanye wepesi katika uswalishaji wake, yani ile swala yake iwe nyepesi, asirefushe kiasi cha kuwakera wale ambao anaowaongoza. Akasema fa inna fihim adh-dha'if was-saqim wa dhal haja, Kwa sababu katika wale ambao anaowasalisha kuna wengine ni wagonjwa, kuna wengine ni madhaifu hawawezi kusimama muda mrefu, kuna wengine wana haja zao tu wasali waende Kariakoo wakafanya ibada. Hilo pia Mungu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielekeza kwamba tumekuja pale msikitini Kariakoo, tumekuja kuswali dhuhuri ambayo takriban dakika 6 7. Wewe kwenye dhuhuri mzee unakuja kupiga surati al-Baqara yote kimya kimya, sura ambayo takriban ukiisoma labda dakika 45 au saa nzima. Mimi nataka niswali dakika 6 nikafanye biashara. Mungu kanizingatia kwamba hiyo ni haki yangu ya kutafuta maisha. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu unazingatia. Tuko katika sala pale magharibi au isha, wewe unakuja kusoma surati Ali Imran, sura ndefu kweli kweli, itakuwa ni jambo la hatari. Zingatia kuna wazee nyuma yako unaowasalisha. Maana yake hapo unazingatia haki za wengine. Haki ya Mungu unamwabudu, lakini pia unazingatia haki za wengine. Ndani ya Qur'ani surati al-Baqara ni ndefu sana, ambayo inaitwa ni sura ya ng'ombe. Na ndio maana katika kile kisa Imamu siku moja alisoma hiyo surati al-Baqara ambayo ni ndefu katika sala ya Isha. Kasoma surati al-Baqara ndefu kweli kweli, watu wamechoka. Rakaa ya pili yule imamu akasoma surati al-Fil ambayo inaitwa ni sura ya tembo. Na siku zote tunajua kwamba tembo ni mkubwa kuliko ng'ombe. Sasa yule maamuma mmoja akasema, dah, ikiwa rakaa ya kwanza imamu kasoma surati al-Baqara tumesimama masaa mawili. Sasa hivi anasoma surati al-Fil, ni sura ya tembo, tutakaa masaa mangapi? Alichofanya akavunja sala akaenda zake, akasema siwezi. Lakini tahamaki, mara anamkuta imamu anarukuu, wanaendelea kumalizia swala yao. Lakini surati al-Fil ilikuwa yenyewe ni fupi kuliko surati al-Baqara. Ilikuwa ni fupi kuliko sura ya ng'ombe. Kwa hiyo almuhimu kwamba Uislamu unazingatia haki za wengine katika ibadat, na hilo litakuja kuelezwa na Sheikh Hamisi Ali Ngeruko, namna gani tuchunge haki za watu wengine. Tuko katika ibada, lakini kuna wagonjwa, kuna hivi na vile. Haya yatakuja kuelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme jambo pia. Jumuiya ya Maridhiano na Amani mwaka huu tutashiriki katika maonyesho ya Sabasaba. Tunaishukuru sana Wizara ya Viwanda na Biashara, na lengo letu ni kufikisha ujumbe wa mahusiano na amani katika banda ambalo tungependa Mheshimiwa Waziri Mkuu ukipata nafasi ulitembelee mwaka huu, ni banda la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambapo pale tutakuwa tukiweka hotuba za Mheshimiwa Rais, hotuba za Makamu wa Rais, hotuba zako Mheshimiwa Waziri Mkuu zinazozungumzia mambo ya amani na mahusiano na mambo mengine mbalimbali. Ni fursa nzuri ambayo jumuiya yetu itakuwa ikifanya siku hiyo. Nikikumbuka katika Waebrania 12 ule mstari wa 14 inasema, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Hiyo ni Waebrania 12 mstari wa 14. Tafsiri yake, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani, juhudi tunazofanya ni zile ambazo alizoagiza Masih Jesus alayhi salatu wasalam. Tunatafuta tena kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na hayo ndiyo maelekezo ya wenzetu wa Kristo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituambia pia, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu safi ni yule ambaye amewapa amani watu wote. Watu wote anawapa amani, amani inayotokana na mkono wake na ulimi wake. Hawatukani, hawabughudhi kwa ulimi wake, hawadhuru kwa mkono wake. Huyo ndio Muislamu wa sawasawa. Lakini pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha watu. Na hii ndiyo kazi ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, inaonufaisha watu wote bila ya kujali dini zao na imani zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa maneno ya Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Alisema, alhiwari baina taqarib al-madhahib wal adyan min aham al-ashya. Alhiwar baina taqarib al-madhahib wal adyan min aham al-ashya, mijadala na mazungumzo kati ya kuleta karibu madhehebu zetu ili ziwe karibu na kufahamiana, na pia dini mbalimbali ziwe karibu na kufahamiana. Min ahami al-ashya, ni katika mambo muhimu sana, na haya ndiyo ambayo tunaendelea kuyasimamia na tutaendelea kuyasimamia kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, sasa ni kuombe mzee wetu Alhaji mtarajiwa uje, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naye ikikupendeza pia utupongeze, maana juzi tumerudi huko Mbeya, tumetua pale uwanjani kwa kishindo. Si vibaya ukitupongeza wananchi kwa kazi nzuri tuliyoifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Tanzania yetu, amani kwanza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante, tukae. Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni, mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwanaidi Hamis.